Alihi wasallam inaosema man du'iya ila ursin falyujib, mtu akialikwa harusi lazima ende. Sawa? Hadithi ni kweli inasema namna hiyo, lakini ni harusi gani tukialikwa ni lazima twende? Ni harusi ya Kiislamu ifanywao kwa njia ya Kiislamu. Sijui mmenifahamu Kiswahili? Harusi ikifanywa kwa njia za Kiislamu kwa namna ya yani hakuna munkar, ikiwa huna sababu ya kisharia, yatakiwa uijibu ile harusi, yani uitikie. Pili, je, hii ni kwa wanawake na kwa wake na waume au ni wake na waume? Lakini si wanawake waloolewa. Mwanamke aloolewa, haki yako kujibu jambo lolote licha harusi, jambo lolote ni kwa idhini ya nani? Usije wewe mke wangu kanambia nimealikwa harusi na Mtume asema man du'iya ila ursin falyujib, mtu akialikwa harusi ajibu. Nitakwambia wewe hata kwenda kuswali msikitini mpaka kwa idhini yangu. Wewe manake hapa kuna wajibu mbili, kuna wajibu ya taa ya mke kumtii nani? Mumewe, na kuna wajibu wa kwenda harusini. Tutaangalia katika hizi wajibu mbili ipi ndo muhimu? Ni taa ya mume, ya mke kumtii mume. Na dalili ewa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke yoyote atakayekufa aliyeolewa, ayyuma imra'atin ata'at sallat khamsaha samat shahraha hafidhat farjaha ata'at zawjaha. Unaona musawwighati al-arba'i, mambo manne haya mwanamke aliolewa akiwa nayo ataingia peponi. La kwanza ni kuswali swala tano, la pili ni kufunga Ramadhani, la tatu ni kuhifadhi tupu yake, la nne ni kumtii mume wake, si kwenda harusini, ni kumtii mume. Mke aliyeolewa kuketi nyumbani asitoke kwa ajili mumewe hataki atoke, na kwenda kumwangalia babake na mamake taabani wako hospitali. Akitoka kwenda kumwangalia babake na mamake, hata kama baba na mama wamemuita na mume amemwambia usitoke, ingawa na mimi nawaambia wanaume msifanye hayo, lakini akitoka ana madhambi. Kuna mtu kumwangalia mzazi wake ni dhambi, lakini kwa sababu hakumsikiliza nani? Mume. Wewe harusi ni bora kushinda mume? Maana kuna ndoa huregarega mume na mke, sababu mke kila akialikwa, na wanawake wengine hawakualikwa. Si kila mwanamke akikuonesha kadi amealikwa. Wanawake hununua kadi. Poleni wanawake, mi mamangu mwanamke, sister zangu wanawake, mke wangu mwanamke. Habari huzipata hapo hapo, nyinyi kwa nyinyi. Nishawahi kumuona mtu kwambia nitafutie kadi kwa bei yoyote, huja wao wenyewe kisha wakanipa mada watakoma mareni salala, wanabidii hela. Kuna muhimu henda kumwangalia mamake Mtume kule, taushangaa mimi, hii harusi hizi zina umuhimu gani? Tena harusi zimekuwa kuanzia saa 8 mpaka saa 4 ya usiku. Magharibi uswaliwa saa ngapi? Ati wengine hukwambia kuna wanawake hubeba nguo. Mbona we hubebi nguo ya kwenda kuswalia? Ah? Mpaka saa 7. Haya, hii madam pia wako hapa watatoboka wao wenyewe wanaume. Madhifamayo mpaka saa ngapi? Neno usiche saa 7. Kuwa kweli. Yuzi nikimwambia wanawake wengine masala kama hayo, akanambia lakini ustadhi, masala ya kuwa hakuswaliwi si kweli, kuna wanawake hubeba nguo. Kamuuliza, wewe ulibeba? Wewe ulibeba? Ah, wako wabeba. Sasa wewe si Muislamu, wewe hufai kubeba? Kwa nini wewe ubebewe?
Mbona nguo ya harusi nani mwingine amevaa tosha? Kisha nyinyi wanawake huvaliana kweli nguo? Mtu atakubali nguo, atantilia kijasho. Mwanawake mlivyokuwa na kitatusi. Akhi, naweza kukwambia haya wako, lakini ni 10%. 90% hawaswali. Nani aliwasababisha wale wanawake wasiswali? Ni kitu gani kilosababisha? Sasa wewe wajua harusi utaalika watu jambo wasije kuswali. Kweli wewe harusi wewe na baraka? Mmoja akanambia mbona musitoke? Bibi harusi huwa hajaletwa. Kuweni na msimamo. Harusi saa 10, saa 11 kama bibi harusi hajaja, 11:30 sisi tutakwenda zetu. Ni mketizie mtaka kumuona mwanamke wa peponi? Mwingine mwanamke mwetewa kupendeza kamwe. Na wao wenyewe akitoka ametuchelewesha bure, bibi harusi mwenyewe atakupendeza kupendeza. La la. Alokuweka wewe nani? Wengine ukwambia tutatiania taakhiri. Haifai kuakhirisha swala kwa ajili ya kupamba. Na mwanamke yoyote atakayekufa hakuwahi kuswali motoni, sababu ameitoa swala ndani ya wakati bila ya sababu. Kwa hiyo manduia ila ursin falyujib, ni harusi ambayo kwamba haina munkar. Mimi natoa challenge, waje wanawake waniambie harusi fulani, watu fulani wakifanya harusi yao haina munkar. Natoa challenge. Labda wanawake hao hawakuzaliwa ardhini, lakini hawa tulionao sisi hakuna harusi ifanywa holi haina munkar, hakuna. Ikiwa hakuna munkari kule ndani holi, lakini munkari wenyewe ni kutoka nyumbani mpaka holi. Ni munkar si munkar? Munkari ule umeletwa kwa sababu gani? Nijibuni. Harusi, kwa sababu ya harusi. Kwa hiyo wanawake wajue hadithi hii haiwahusu nyinyi mliolewa, na nyinyi ambao hamkuolewa pia ni makosa. Harusi mpaka saa 7 ya usiku, mkija kupigwa mapanga ndipo hapo kisha mtaanza kushtaki, mi haina amani. Sasa wewe muwe amani mpaka saa 7 ya usiku. Mi mwanamume saa 4 ya usiku siamini kutembea. Mi mwenyewe mwanamume saa 4 ya usiku siamini kutembea. Likuweka londe we lipi? Na mashallah, si siku moja si siku mbili, utasikia siku zote. Leo nenda huku, kesho nenda huku, kesho. Lini utakuwa na mimi? Hela leo ipambe mpaka saa 7 uwe na mimi tu hapa. Hakuna. Wewe wapambia wanawake wendani wako tu, wewe mwanamke gani wewe? Hela mpambia na mimi leo utambe nyumba nzima ni mpaka saa 7 ya usiku. Lakini makosa si ya wanawake, makosa ni ya nani? Yetu sisi. Ndio tunawaruhusu na senti za saluni tukatoa, wenye kutoa mibwege, poleni, lakini ndivyo tulivyo. Hakuna.